Ni matokeo matatu. Kuna kushinda, kufungwa na kutoa sare. Kwa hiyo sisi tumepokea matokeo, tumeumia. Yaani kwa sababu ukifunga Yanga ujue umefunga taifa. Unaona, lazima ukumbuke hicho kitu kwanza. Kufungwa kwa Yanga anafungwa taifa. Mechi ngumu ilikuwa ile. Mechi tulidharau. Tumeingia kwamba tunawaweza kwa sababu wako chini tunawaweza, mechi tulidharau, lakini mwisho wa mchezo hii ni football ka. Tumekubali matokeo. Tumepigwa goli. Mechi ya 13 hii tunacheza kwenye ligi, kupoteza mechi moja sio mbaya kwa sababu tuna mechi nyingine, tujipange upya, twende Polisi Tanzania, Tanzania Prison tukajilipize. Tuoneshe kwamba sisi bado, ila inauma.
Kitu gani ambacho unahisi kwamba Ihefu waliwazidi mpaka wameweza kukubali kufungwa?
Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya makosa wanakuadhibu. Na kusema kweli, yani timu yetu sio kwamba mwalimu hakuipanga vizuri, ila wachezaji wamechoka. Yaani unaona kabisa kwamba hawana fitness. Yaani kila mtu anakuja mpira wa inamgonga, inawagonga. Yaani kwa vile tulitoka mchezoni mapema mno yani. Si kwamba labda mwalimu kakosea kupanga kikosi au hivi, hamna. Kiufupi yani matokeo yashapangwa kwa vile. Na tuyapokee. Kama mwanasoka na mwanamchezaji wa mpira lazima upokee matokeo matatu.
Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kwa kikosi ambacho Nabi amekipanga kumuingiza Tuisila na Nkane kumwanzisha, huenda ikawa ndo sababu ya Yanga kufungwa. Kwako imekaje?
Sio sababu. Yaani sio sababu kabisa. Kwa sababu Tuisila ni mchezaji wa Yanga Afrika. Hii sio mechi ya kwanza kucheza. Angalia tulikuwa tunashinda au tushindi. Tulikuwa tunashinda. Nkane sio mechi ya kwanza kucheza. Ila leo mechi imetukataa. Tukubali tu kama mechi imetukataa. Tusimlaumu mwalimu wala wachezaji. Tumetukataa. Mechi zote tunazocheza hapa, Tuisila mechi ngapi kaanza? Mbona tulikuwa tunashinda? Juzi hapa tumecheza na nani wale na Mbeya City. Sikaanza. Na tumeondoka nini? Kifupi mpira tumepoteza basi.
Watu walikuwa wanajua kwamba ipo siku Yanga itafungwa, ila wanashangaa zaidi kufungwa na mtu ambaye ni wa mwisho au wa kwanza kutoka chini, IHEFU.
Kawaida hiyo. Kawaida hiyo. Bundesliga kule kuna mtu alifungwa anaongoza ligi kaja kufungwa na mtu wa mwisho kabisa goli 6. Sasa ushangae sisi kufungwa na UF. Wale UF wachezaji wa timu kubwa tunaiheshimu, ila leo wametuotea, tumefanya makosa, wamegundua, wametuhukumu. Kwa ufupi tujipange tu, tunakoenda tukacheze mpira.
Nafasi ambayo alikuwepo IHEFU ni pointi 8 wa kwanza kutoka chini, na nafasi ambayo alikuwepo Yanga kwenye msimamo wa ligi na ni mtu wa kwanza. Watu walitarajia kwamba Yanga angecheza mpira mwingi sana, otherwise IHEFU angefunga goli nyingi sana, lakini imekuwa vice versa. Unahisi kwa nini imekuwa hivi?
Yaani ndio ile ile tunarudia kwamba IHEFU wametuotea. Na sisi tumekwenda kwa kujiamini kwamba hawa wadhaifu tuchukue udhaifu wao tuwafanyie, lakini kusema kweli mpira hauko hivyo. Mpira sio kitu cha kudharau. Kila unaenda kucheza naye kwenye mpira kwako ni finali. Cheza mpira ukaone. Yanga tumefungwa, lakini tuchukue kama kauli ya Mandonga tu ile. Ukipigwa kama umepiga na ukipigwa kama umepiga. Kwa hiyo sisi tumefungwa lakini kama tumeshinda kwa sababu tuko juu. Juu kuna baridi huku. Kwa hiyo lazima kidogo watutie makoti.
Kwa hiyo Yanga mmekubali leo mmepigwa.
Tumekubali tumepigwa. Dakika 90 zimeonyesha. Sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa hadharani. Sote tumeona. Watanzania wote wameona. Mchezo tumepigwa.
Kwa kipigo hiki ambacho mmekubali, unahisi nani ambaye anapaswa kulaumiwa?
Hakuna. Ni matokeo tu yamekuja. Ni matokeo tu. Mwalimu kafanya sababu zake vizuri. Tena kwa wakati, sio kama labda akachelewa. Kafanya sababu kwa wakati, lakini mipango sio matumizi. Kwa hiyo leo mechi haikuwa yetu.
Kuna baadhi ya watu inasemekana kwamba kesho ni sherehe yao, washaanza kuchambua mchele, kitunguu saumu, unbeaten imevunjwa, rekodi imevunjwa. Salamu zako ni zipi kwao?
Wasubiri tu, si afanya sherehe. Wapo wanakuja tu hapa. Kuna mtu anaitwa Stephane Aziz Ki, wanamkumbuka, wakila wanaota. Kwa watakuja sasa hivi na sio Aziz Ki peke yake. Kuna mtu anaitwa Feisal Salum, wanamkumbuka. Kapiga goli Zanzibar mpaka Dar es Salaam, piga goli. Sasa ushangae leo anasema wafanye sherehe, waje wafanye sherehe, sisi tunawataka. Yaani bora Ihefu wako juu, wanajua mpira kuliko hata wanaowazungumza. Sababu Ihefu imetufunga, wanajua. Lakini hao ni watoto kabisa yani. Yaani hao hata kama usiku saa 8 tuambiwe waamshwe. Golini nikakae mimi na hatufungi. Yaani mimi ndo ni golikipa, hatufungi.
Umezungumzia Feisal Salum na kwenye mchezo wa leo hakuwepo. Unahisi labda kutokuwepo kwa Feisal Salum, Bernard Morrison huenda sababu ya kupoteza?
Hamna, sio sababu. Sababu hata mechi iliyopita Faisal hakuwepo na tulishinda. Yaani kila player Yanga ni mchezaji. Kila nafasi anayopewa mtu anafanya kweli. Na hakuna Yanga mchezaji mwenye nafasi moja. Nafasi tuko zaidi ya kila mtu anacheza nafasi zaidi ya tatu. Usishangae siku leo ukaja kumuona Diarra anasimama namba 6. Usishangae kuna Feisal Salum kaka golini au kasimama center. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga kwamba sio kwa kutoka fulani kwamba ndio timu Aziz Ki alikuwa yupo tulikuwa tushinda.
Mechi tatu hakucheza.
Lakini leo amerudi, lakini hamna chochote ambacho kimefanyika.
Sio game letu leo ilikuwa bro. Leo sio game letu. Sio game letu. Tumekubali matokeo ni matokeo matatu yale. Kushinda, kufungwa na kusare. Sisi tumekubali leo tumepata lile moja. Na asiyekubali kufungwa sio mshindani. Sisi tumefungwa. Ila salamu ziwafikie. Tushajeruhiwa sasa tunaenda huko. Tunakuja nyumbani Dar es Salaam, tunakwenda Lindi. Salamu wapelekee. Na Watanzania wanajua kabisa kwamba sasa hivi mnyama kajeruhiwa.
Neno moja kwa wananchi ambao leo mnaweza kulala vibaya.
Hawakumbuke kwamba sisi kama Mandonga kauli mbiu yake vile. Akipigwa kama ameshinda na akishinda kama ameshindwa. Kwa hiyo na sisi tumeshinda, tumeshindwa kama tumeshinda. Kwa sababu bado tuko juu. Kwa hiyo bado